Kwamba sisi kama nchi zile ambazo bado ndio tunaendelea kujikuza, yani ile developing countries, lazima tuone jinsi gani tunaweza jitegemea. Kwanza ni kuona vile tunavyopanga uchumi. Kupanga uchumi yetu, tumekuwa tukipanga uchumi kwa njia ile ambao tu wale ambao wako katika lile top of the economic pyramid, ambao ni wachache sana kulinganisha na population yetu, wale ndio tunaweka focus pale, ndio wanaweza kubobea. Lakini wale ambao wako chini kabisa, wale grassroots, mashinani, tukawa tumewacha kando, hawajajumuisha vikamilifu katika uchumi wetu na maendeleo.
Mashinani.
Na ile vizuizi ya wao kujumuisha vikamilifu ni kama ukosaji wa fedha za kufanya biashara, ukosaji wa miundombinu, yani zile infrastructure ile ya kuweza kuwafanya wale to unlock hizo rasilimali.
Umezungumzia hayo yote na umesema ni kwamba wengi walisahaulika.
Yes.
Kwa hiyo sasa hii wizara yenu kazi yake ni kuhakikisha wanajumuishwa.
Yes.
Mnafanya nini?
Ndio ile mikakati tunafanya, kwanza kabisa ni kuwatambua kwamba wao ni muhimu.
Mikakati gani mlionayo?
Uchumi yetu haiwezi kuwa uchumi bila hao. Lakini pia tumekuja kutambua ya kwamba hao wafanyabiashara wadogo, japokuwa hao ndio wame nguzo za uchumi yetu, wale wameshikilia uchumi yetu, nafasi zote za ajira kwa wingi, hasa kupitia katika ile sekta ya kilimo, wao ndio wana create hizo nafasi. Inaonyesha ya kwamba kukiwa na zile vizuizi kama ukosefu wa ufadhili wa pesa, ukosefu wa miundombinu, ukosefu wa training, inafanya mafunzo ile ambao yale ambayo yako kikamilifu, tunaona ya kwamba wao hawa exploit ile potential vilivyo,
Mafunzo. Hawapati fursa ya kuweza kufikia uwezo wao.
uwezo wao jinsi ambavyo inatakikana. Na ndio maana sasa kupitia katika hii idara sisi tunaangazia kwa ukamilifu hivyo vizuizi, kuona jinsi tunavyoweza kuboresha ili tuwafanye waweze kupata fedha za kufanya biashara, tuwaweze kuunganisha na soko, tuwaweze kuwapatia masomo ambayo inaweza fanya wao waweze kufanya biashara ambayo ni ya kuboresha. Halafu pia kuweka mazingira bora ya biashara, kuleta wafadhili wote, na ndio maana nimekuja hapa hivi kuambia lazima tulete wafadhili wote pamoja kwenye meza, tupange pamoja, kuratibu pamoja.
Biashara. Moja.
Manake ile jambo ambalo limekuwa likifanyika na hatujakuwa tukipata results, matokeo bora kabisa ambayo yanatakikana, ni kwamba kila mtu amekuwa akifanya kivyake.
Matokeo.
Wale wafadhili wanafanya kivyao, wale ambao wako katika private sector pia wanafanya kivyao, zile idara tofauti tofauti za serikali pia inafanya kivyao. Na tukiendelea kufanya hivyo kivyetu vile kidogo kidogo, unaona ya kwamba hatuwezi kuboresha
Boresha.
ile mazingira vikamilifu ambavyo tunaweza fanya sasa kusongesha mbele hizi biashara ndogo ndogo zipate kukua, zipate kupata faida. Zikipata faida inamaanisha ya kwamba wataweza pia kukuza, kuchangia pakubwa kukuza uchumi na kuboresha hali ya maisha katika nchi yetu.
Uchumi wa nchi. Biashara ni uwanda mpana sana. Na unaangalia mambo mbalimbali.
Yes.
Mnajikita na nini?
Ya kitu ambacho sisi tunaangazia sana, wakati umefika sisi kuweza kujiuliza maswali na kuona ya kwamba hii mkondo ambao tumekuwa tukifata, je, inazaa matunda ama haizai matunda? Kwa hivyo sisi kama hasa wale ambao wanatoka katika bara la Afrika, sisi ambao tunatoka Kenya, tumesema kwamba Shida kubwa sana ni jinsi tunavyopanga uchumi, utekelezaji wa uchumi. Na tunataka kupanga uchumi tukiona ya kwamba tutambue uwezekano wa kiuchumi katika kila sehemu yetu. Jinsi ya kukuza hiyo uchumi kupitia kwa mbinu zetu kama za Kiafrika. Ile culture yetu, utamaduni wetu, jinsi ambavyo tumeweza kuishi, mnyororo wa thamani wa kitamaduni ambao tuko nao.
Utamaduni,
Alafu sisi tuangalie sasa, tuangazie uchumi kutokana si na ukosefu na changamoto, bali kutokana na opportunities, fursa zilizopo ambazo Mungu Mwenyezi ametujalia.
fursa zilizopo kama zipi hizo fursa sasa?
Kama fursa ya kwanza ni kwamba watu wetu wako na bidii sana, na watu wetu hawataki hata kupangwa na njia mpya. Watu wetu ikifika katika zile minyororo za utamaduni zetu, watu wetu wanajua kilimo, watu wetu wanategemea kilimo. Watu wetu pia ukiangazia katika tuseme kama ukulima, watu wetu tangu kitambo wana venture kwa hizo value chains,
Hiyo minyororo ya thamani ya kilimo.
minyororo ya thamani ambayo inaweza ikasongesha uchumi wetu mbele. Watu wetu sasa hivi tuna teknolojia, hasa hii teknolojia ya simu. Ukiona kwamba Kenya itatambulika kama nchi ambayo pamoja of course na mataifa mengine ambayo yanazingira Kenya, ambayo imeonyesha dunia ya kwamba tukitumia hii teknolojia tunaweza wafikia watu wengi na tukaweza kupata suluhu. Sasa sisi twasema ya kwamba jinsi tumevyoonyesha ya kwamba tunaweza fanya ufadhili kupitia teknolojia, ile pesa kupitia ya simu, hiyo kubadilishana, hiyo M-Pesa.
M-Pesa
Tunaweza bado tumia hiyo teknolojia kuweza kusolve, kusuluhisha hizi changamoto ili tufikie watu wengi.
kusuluhisha.
Sasa ni kujaribu kuona jinsi utakavyochukua watu wa mashinani, maazimio yao, tuilete juu na tuweze kufocus pale, tukitengeneza tuseme kama ufadhili, tutafute njia ambayo inatambua, inaegezea upande wa opportunity.